Kutoa. Na Mungu awabariki wote. Amen. Nilipokuwa ninaangalia kuhusu ujumbe wa kutoa, nikasoma katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume 10, Matendo ya Mitume 10 mstari wa 4. Wakati unatoa unapokea, na mkono unaotoa ule mkono unapokea. Karibu my brother, tusomee in the book of Acts chapter number 10 and verse number 4. Tunapoongea kuhusu maisha ya kutoa na kupokea, tunamuona Kornelio alikuwa mtu ambaye ni mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake, na kiini sana cha kutoa kwa Kornelio, hakutoa akiwa na aim, hakutoa akiwa na makusudio, ninatoa nipokee hii, ninatoa nipokee hii ama ile. Kwa hivyo katika matoleo ya Kornelio hakutoa kwa sababu kuna jambo analolihitaji, lakini alitoa kwa sababu ilikuwa ni maisha yake ya kumcha Mungu katika kutoa. Tunapoangalia mstari ule wa 4, mahali ambapo my brother ametusomea, unasema vizuri, akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hivyo yule ambaye ni mtoaji, yule ambaye anatoa mali yake, yule ambaye anasimama katika matoleo, haikui tu kwa vitabu za kanisa, haikui tu kwa sababu ya ile sheria ya matoleo, lakini inafika mbele ya Mungu ikiwa na ukumbusho. Inapofika pale kwa kiti cha Mungu, inakuwa ni ukumbusho mzuri sana mbele za Mungu ya kwamba huyu mtu ndio ametoa na kile ambacho ametoa sasa imefika kwa Mungu ikiwa ni ukumbusho, a memorial. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoangalia Biblia inasema alms are come up for a memorial before God. Kwa hivyo ukumbusho huu haukumbushi Mungu tu katika maisha yako, bali unamkumbusha Mungu wewe unahitaji nini. Kutoa ili amkumbushe Mungu, lakini matoleo aliyoyatoa yalipofika pale kwenye kiti cha Mungu yalimkumbusha Mungu, mtu huyu Kornelio hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, yanamkumbusha mundu uyu nĩarutĩire no ndahonokete. Ngai arogocwo. Katika matoleo yanaleta ukumbusho. Huyu mwalimu anahitaji nini? Sio yeye anasema, matoleo yako wakati anafika pale kwenye kiti cha Mungu yanafika pale yakiwa na ukumbusho wako. Ni nini imepungua kwa maisha yako? Ni nini hitaji katika maisha yako? Kornelio ametoa, amekuwa mtu wa maombi na kutoa, na kile ambacho kimemfikia Mungu ni ya kwamba Kornelio lacks salvation. Bwana asifiwe. Leta ukumbusho mbele za Mungu, yanamwambia mtu huyu ametoa, lakini wokovu bado haujamfikia. Kwa hivyo malaika katika hali ile ya matoleo, malaika wakamjia Kornelio. Malaika tena wakawafuatisha wale wazee watatu waliotumwa kwa yule mzee ambaye anaitwa Petero, ili Petero aje amwombee Kornelio wokovu. Analetewa aina za wanyama wote. Kwa hivyo matoleo yanaweza kunena ufunuo kwa mtu ambaye aliye karibu na wewe na kwa mtu ambaye aliye mbali, aliye na msaada wako. Kwa nini kwa huyu mzee Petero analetewa kitambaa, Amesimia wakati wa masaa ya mamkuli ya mchana, ameletewa kitambaa kilicho na wanyama wote ambao ni najisi. Aliletewa ili aandaliwe, maana Kornelio alikuwa si Myahudi, alikuwa a Gentiles, alikuwa mtu wa mataifa. Na kwa hivyo huyu Petero alitumwa kwa Wayahudi, Paulo alitumwa kwa wale watu wa mataifa. Lakini ili matoleo ya Kornelio yafike yawe ukumbusho, yamemkuta wakati Petero anaomba, Petero amezimia kwa njaa, Petero ameletewa ufunuo wa wanyama wote, na akaambiwa na Bwana, chinja ule. Akasema, Bwana, mimi sijawahi kula kitu chochote kilicho najisi. Basi mimi nimekwambia chinja na ule, na sio tu kuchinja na kula. Kuna watu wako malangoni wanaingia, wale watu ni watu wa mataifa, uwakubali, uandamane na wao, uenende mpaka kwa Kornelio, maana ni mtu wa mataifa. Hauchangamani na watu wa mataifa, hauna ibada ya kuhubiria watu wa mataifa, hauna huduma ya watu wa mataifa. Enenda mpaka kwa Kornelio na nyumba yake yote, uwaletee, uwapatie wokovu, wapate kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo dhabihu yako inaongea kukuhusu mbele za Bwana, malaika wako, watumishi wako, na tena dhabihu yako inakupatia sehemu ya kibali na watu wa mataifa. Lakini matoleo ya Kornelio yakabadilisha yakawa ni kama kitambaa kilicho na wanyama wa aina mbalimbali najisi. Wale wanyama hawakuwa wanyama, ni maono yaliyomkujia Petero kwa sababu ya matoleo ya Kornelio. Bwana asifiwe. Ili ufikie kutumiwa, watu nasikia wanasema tuma mtu, baba ninaongoja, tuma mtu. Sasa atatumwa namna gani? Na hakuna kumbukumbu ya kuleta msaada wa yule aliye na msaada wako mahali alipo. Ana msaada wa wokovu, lakini hachangamani na watu wa mataifa. Lakini dhabihu ya Kornelio ilifuja ile desturi, ilifuja ile sheria ya Myahudi na Myunani, ikaleta Petero sasa, enenda kwa Kornelio umupashe neno la wokovu na umwombee wokovu. Dhabihu wakati unaitoa, sadaka yako wakati umeitoa, first fruit yako wakati unaitoa, sasa ndio inaleta ukumbusho, inaleta ukumbusho, inakuwa a memorial before God. Na kwa hivyo ili mwanadamu afikiwe na kile alicho nacho kama mahitaji yake, katika matoleo ndio inaleta yale majibu. Wengine wanakaa, tuma mtu ninaongoja, na mpaka wanaimba wimbo, tuma mtu ninaongoja, tuma mtu ninangojea, tuma mtu ninangojea, tuma mtu ninangojea. Sasa atatuma wapi na hauna ukumbusho mbele za Mungu? Jina lako halijafika pale na ukumbusho kwa sababu ya matoleo. Kornelio namba verse namba 4 ilikuwa na ukumbusho. Mwalimu, unaona hiyo mstari wa namba 4 inasema a memory before God. Sasa utaiba tu na utakuwa na hasira mbele za Mungu na utakasirikia Mungu, useme niliomba, nilifunga siku 8, hata funga 100, hata funga siku 400. Hakuna ukumbusho unaofikia Mungu wakati hauna the spiritual giving. Alitoa dhabihu Kornelio, alipokea wokovu. Majibu ya Kornelio yalifika kwa Kornelio kupitia kwa Petero ambaye alikuwa amebagua watu, kwa sababu imekuwa kumbukumbu. Ni nini imefanya iwe kumbukumbu maombi na matoleo ya Kornelio? Ni kwa sababu ya giving. Bwana asifiwe. So giving inaamurisha, giving inabadilisha, giving ndio inaondoa ule ukuta uliowekwa ama kiambazi cha ukuta wa kutenganisha wewe Na msaada kwa yule ambaye yako na msaada wako. Kunguru mwenye sifa mbaya, kunguru alimlisha Eliya, kunguru mnyama mweusi, kunguru alimlisha Eliya. Amka hapo, hiyo ni kitanda umelali. Fanya dhabihu zako, sadaka yako, matoleo yako yalete ukumbusho mbele za Bwana. Ibia neiba, kunguru mnyama mweusi, kunguru alimlisha Eliya, kunguru mwenye sifa mbaya, kunguru alimlisha Eliya. Toka kwa hiyo kitanda, hiyo ni kitanda umelala. Okay, okay. Bwana Yesu asifiwe. The giving and receiving. Sasa hiyo ndio inaleta neno, jina lako pale kwa Mungu linakuwa ukumbukumbu. Nasema vizuri sana. Bwana asifiwe. Tuko na mimi na wewe mahali pale mstari wa 4. Amen. Nake Kornelio akĩmũcokerithia amakĩte, akĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa Mwathani? Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga ona ũheani ũrĩa ũtũire ũheanaga indo naguo nĩ gũkinya ũkinyĩte igũrũ, ũgatũma ũririkanwo nĩ Ngai.
Amen.
Hoya na ũhea wake wa indo. Salimia neighbor, mwambie mahoya na ũheani wa indo nĩ ũkinyĩte ũgatũma ũririkanwo nĩ Ngai, ili ukumbukwe. Usikae hapo unasema Baba nikumbuke, Baba nifungulie mlango uliovunjika, Baba nifungulie mlango. Hii ni kisirani huko naye, Baba nifungulie mlango, Baba nifungulie. Wacha hiyo maneno huko ndo watu. Bwana Yesu asifiwe. Baba nifungulie mlango, wacha hiyo, ingia kwa matendo. Amen. Asifiwe. Kwa hivyo ukumbusho, kuririkano, ukumbusho ni kwa sababu ya vile ambavyo umetoa vitu na vimegusa pale kwenye moyo wa Mungu.
Amen.
Kuna mtu tunasaidia?
Yes.
Kuna three types of giver. Three types of Sio giving, giver.
giving.
Usiandike giving, hautaiona. Giver. Three types of Giver.
giver.
Giver. Three types of giver. Number one, grudge giver. Ukiandika grudge, unahakikisha kuna space unawacha hapo. Grudge, unahakikisha grudge. Kama ni number one, unaandika number one grudge. Three type of giver. Grudge giver. Grudge giver, unaenda number two. Unaruka laini. Nimekwambia uruka laini kidogo. Usitumanie. Bwana Yesu asifiwe. Andika duty, duty, duty. Unajua mimi Kiswahili yangu ni ya Kipsigis. So ukisikia nikiongea duty nimejaribu sana. Duty giver. Duty, duty giver. A duty giver. Unaruka laini. Tunaenda sasa ya tatu. Duty giver. Tunaenda ya tatu ambayo tunasema thanks giver. Tunasema three types of giver. Number one, acha nisikie kama mmeongea kama mimi. Grudge. Number two. Number three, thanks giver. Sasa nianze na grudge. Grudge giver says, I hate to give. Grudge say, I hate. Haina hiyo mambo mengi. I hate. Sasa wakati unaimba hapo, fungulie mlango, utafunguliwa kesho. Nifungulie mlango. Kunguru, tuma mtu ninaongojea. Utakaa hapo tu mpaka utapiga about time. Ugukulira hau. Bwana Yesu asifiwe. Grudge giver inasema says I hate to give. So hawezi ukatoa, hawezi uka give. Grudge giver, grudge giver. I hate to give.
Sasa sina hiyo msimuliwa. Sasa wanasema watu wanasemaga na wanaambiaga niĩ gũkũ ndokire tene niĩ CFF. Mimi CFF nilikuja zamani sana. Sasa hii moto muko nayo hapa tena kujitolea. Mimi nilijitolea zamani nginoga ukinogoka. Sasa hii maneno unakuta kuna watu wananena hivyo. Mimi hapa nilikuja zamani, tulijitolea zamani. Sasa hatuoni haja ya kujitolea leo. Tulijitolea. Ulijitolea wapi? Amen. Malaika alisumbuliwa atumane aende alete ujumbe. Sasa hivyo ndivyo uelewe. Sasa hii grudge giver says I hate to give. Fungu la kumi, malimbuko, pesa ya kusaidia wale wazee, ile tunaita charity ama alms giver. Sasa hauna hiyo mkono ya kusaidia mtu ambaye hana elimu, kuvalisha mtu mavazi, kuangalia yule ambaye amefiwa, kuangalia yule ambaye ana mahitaji na kuangalia kazi ya Mungu isiharibike. Sasa unasema I hate to give. Tuingie namba 2 ambayo inasema duty giver. Amen. Amen. I am forced to give. Duty giver, I am forced to give. Nĩ marakiugire tũkĩruta ĩ rĩu no tũkĩrutire oro ũguo maraugire mauga ũguo maraugire atĩ ũngĩ walisema tu tutoe, sasa tutatoa maana walisema. Sasa watasema nini ingine? Oh, to give. Ndio tunasema I am forced to give. Na atatoa. Unafikiria huyo atabarikiwa? Atabarikiwa duty to give. Duty giver. Atabarikiwa. Walisema. Sasa mimi sijui, hakuna mtu ninaangalia my friend. Si ni wewe tunaangalia na Charles. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii duty giver walisema, wanasema hii kanisa kila siku ni kutoa. Nitatoa tu maana wanataka waone jina langu. Jina langu ni namba 91. Jina langu kanisa hili ni namba 1. Nitatoa tu. Hey, amen. Duty. I am forced to give. So huyo mtu, Bwana Yesu asifiwe, hakutoa kwa sababu kutoa ni hiari ya moyo. Alitoa maana alisikia Sherman alitangaza. Nisalimie salamu za kiroli. Amen. Nisalimie ile salamu ya pap pap. Sasa unaonaje? Na hii ya thanks giver. I want to give. Thanks giver. I want to give. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii I want to give, unasikia tu, kwani mchungaji anasema tutajenga kanisa siku gani? Ninasikia moyo wangu, ninataka kuwa na good memorial before God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka matoleo yangu yafike kwa Mungu yawe ukumbusho. Kwani mchungaji anatuwekea nini? Atuige ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ametuweka hiyo yote badala ya tuambie leteni simiti, leteni mawe, leteni chuma, leteni mabati? Hey, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii thanks giver, I want to give. Kutoka kwa moyo. Nisalimie salamu zingine. Kuna mtu tunasaidia leo jameni. Amen. Tunakusaidia ama tuna kupotosha kwa njia. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kukunenea hivi, in giving kuna ile tunasema giving motivates people to give. Amen. Giving motivate people to give. Inasema namna gani mwalimu? Giving motivate people to give. Inasema
Inalazimisha watu kutoa.
Ina?
Inalazimisha watu.
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanatiwa nguvu ya kutoa.
Sasa wanapotiwa nguvu ya kutoa kwa ajili wewe umetoa, sasa unakuta watu wanaanza kujitolea willingly. Amen. Kwa hiari, sio kwa kulazimishwa, kwa hiari. Bwana asifiwe. Kuna kitu tunasema secrets in giving. Secrets in giving. Na hii ndio imesababisha hata leo mtu akiingia hapa aseme anatupea pesa, mchungaji abadilishe simu, abadilishe gari na abadilishe mahali yako, jinsi wasimkujie moto moto. Rudisha hiyo pesa mchungaji. Secret in giving. Matthew 6. Matthew 6, my brother utatusomea pale siri katika kutoa. Na kwa sababu siri katika kutoa ndio imebeba majibu yote ambayo tunahitaji katika kutoa. My brother, tusomee mahala pale. Matthew chapter number verse number 1 to verse number 4. The secret in giving and receiving.
Inasema hivi: Take heed that you do not take heed that you do your alms before men to be seen of them. Otherwise you have no reward before your Father which is in heaven.
Asifiwe. Kwa hivyo secret in giving is through secret. Siri ya kutoa ni katika sirini. Kuna mtu nimesaidia jamani. Bwana asifiwe. Kwa sababu wale wanatoa wanapiga panda, Biblia inasema wameitwa namna gani? Eh? Hai? Hypocrite. Kikuyu wameita, Kiswahili wanafiki. Na ni kutoa. Sasa siri sio uwe mnafiki. Siri ni uwe na siri wakati unatoa kwa Baba yako aonaye sirini, na ili akupatie thawabu ya shukurani wakati unatoa. Usiwe mnafiki. Baba Domo, unaona hiyo maneno? Mimi naitwa Baba Domo, ninataka kuwaletea msanga ya kujenga kanisa lori 20. Tumefurahi, umepata thawabu. Sivyo ndivyo ilivyo? Hivyo ndivyo ilivyo. Wakati sisi tumefurahi, tunapiga makofi, ametoa mama, mama mawe lori. Sasa hiyo yote umepata thawabu. Yeye Baba yako aonaye sirini, hakuna kitu ambacho atariward wewe kama shukurani, kwa sababu tumekulipa, tumepiga makofi. Secret in giving. Usipige moyo, usipige parapanda. Bwana asifiwe. Unaonaje sasa? Simeona vile mambo imeharibika katika giving? Si nyinyi mmeona juzi kanisa fulani tunapeana, kanisa lingine tunapeana. Sasa hii panda hii ndio inaleta shida in giving. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, angalia Kaini. Kaini kama angefanyia dhabihu yake mbali na Habeli, kuna mtu angeuawa? Amen. Kwa nini na tumeokoka tunatumia hii bahasha? Na tumeokoka kabisa. Ama hamjaokoka? Uliza neighbor, wewe mwanako. Si wewe umeokoka? Kwa nini tunaweka hii bahasha? Iwe siri? Siri. Na ni vizuri unabebaga, ukijua utakuja Sunday kutoa dhabihu, lakini hii imeshikana. Unabeba unaambia Asha, mpatie bahasha. Unaenda, unaweka miligo yako hau. Unaweka miligo yako kwa bahasha. Biblia inasema na mfunge dhabihu zenu kwa kamba. Wakati tunaweka hii ni kufunga, tunafunga dhabihu zetu kwa kamba. Ukifika Sunday unakuja unawe ithe wanyu Ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩakamũhe ngatho. Hitho? Sasa si utasumbuka bure. Kwa nini Kaini auwe Abeli? Kama Abeli angetolea dhabihu bali, ni angekuire. Angekufa Abeli. Maana kutoa dhabihu kuna sehemu kama mbili tatu. Amen. Ina obi? Hiyo ni Genesis 22. Genesis 22, ukiangalia pale utakuta wakati Mungu alimnenea Abrahamu, enda unitolee mwanao, mwana wa pekee. Giving, Mungu huwa anaangalia kana kwamba umefikia kiwango cha obedience ni kutii. Minister Sarah, obedience kutii. Katika giving kuna hiyo sehemu ambayo Mungu anaiangalia sana ya kutii. Bwana asifiwe. Number 2, tumeona giving ya Abraham ilikuwa na obedience. Giving number 2 ya Moses. Giving ya Moses ilikuwa na security kwa ajili ya mema, ulinzi kwa ajili ya mema, kwa ajili ya wana wa Israeli. Giving inaleta ulinzi, giving inaleta ukuta, giving inaleta security. Hata kuna mtu akiangalia vile kanisa hili linaendelea, anaweza kugive kwa ajili ya kanisa hili lote. Moses alitoa dhabihu kabla hajawaendea wana wa Israeli, ili akiwaendea awe na ukuta wa kumulinda, na akiwaleta awe na ukuta wa kumulinda wakati anawaleta. Hiyo ni Exodus 4:18 to 20. Giving gave up his security for the good of his people, for the good of his people. Bwana Yesu asifiwe. Na ingine ambayo tunaona giving, sasa hapa ukifikia kiwango hiki cha obedience, ufikie kiwango cha security, kuna kiwango cha tatu. Kiwango cha tatu ambacho tunajua ni kurisk. Giving, una risk maisha yako kwa ajili ya watu wenu. Sasa hapo ndiposa tunasema ni lazima uwe na watu wenu. Amen. Na sasa najua chairman, ũgũtungatĩra Ngai wega mũno gũkũ. Sister ciaku monete wĩ chairman na nĩ mahũra mũhũri, utahudumia Mungu vizuri sana hapa. Kama kulikuwa na shida yoyote, sasa hawa wameona na chairman ndugu yetu, our younger or older brother, wameona. Amen. Sasa hata ukihudumu hapa, kazi yao ni kuomba na chairman afanye kazi na mchungaji vizuri. Giving, una risk kama Esther, uhai wako kwa ajili ya watu wenu. Amen. Bado haujafikia giving. Kutoa kwa ajili ya watu wenu. Una give, una risk. Esther alijitolea kiwango ya kwamba watu wao Wayahudi waokolewe. Esther 4 mstari wa ngapi? 16. Esther. Amen. Sasa ukifikia hiki kiwango cha giving kwa ajili ya familia yenu, una give because of your brother, unatoa dhabihu ya ukombozi wa pombe, dhabihu ya kupigana na divorce in marriage, dhabihu ya kuondoa bangi kwa watu wenu wote, dhabihu ya kukatana na miscarriage, dhabihu ya kukatisha kitovu cha stagnation, dhabihu ya kuondolea familia yenu mikosi. Wakifikia kiwango fulani, miaka fulani, magonjwa fulani, kisukari inawakamata, presha inawakamata, kansa ya tumbo ya uzazi inawakamata, kansa ya breast cancer, inaitwa breast ama breast? Breast ama breast? Breast cancer inawakamata, mikosi na ajali kwa watu wenu unatoa, unasema kwa jina la Yesu, kama mimi familia yangu, amen, inaitwa familia ya Gicheru Theraja. Sasa hii familia yangu Inafikia kiwango ninasema, na hii dhabihu ninatoa, nina risk hata uhai wangu na maisha yangu kwa ajili ya the Raja Gicheru family. Unakuta mambo mengine ni maovu, familia hawana mipaka. Umeshawahi ona familia hawana mipaka? Cousin cousin wanaoana, cousin cousin wanapata watoto. Umeshawahi ona familia kama ile? Wewe bado haujatembea. Tembea Kenya, bado haujatembea. Amen. Tembea mpaka mahali uone cousin to cousin wanaoana, lakini sio wakae pamoja. Si ujipigie makofi pale ili wakimenya nete ndĩrauga. Kwani gũkĩaria maũndũ mothe haha Mwathani arogocwo. Yaani unaona kuna ile nafasi ya blood to blood, hawaogopani. Maingiliano ya damu kwa familia. Baada ya maingiliano ya damu kwa familia, tembea mahali, kama haujaelewa utakuta hata wale wanyama walio pale, kama ni kondoo hajui kondoo na mbuzi, kama ni bata na kuku hawajui huyu ni bata ama ni kuku. Si bata inapiga kengele kirikiri. Unaona bata anakimbisha kuku, kuku anakimbisha bata. Sasa ukiingia kwa familia uone mambo kama hayo, sasa utaelewa blood, damu imegusana kwa familia, na damu ikigusana, hicho kizazi hakiishi miaka nyingi, na kikiishi miaka nyingi ni kizazi ambacho kinalemewa na uchawi, kinalemewa na vifo, kinalemewa na magonjwa yale makubwa makubwa. Sitataja ili usistuke sana. Amen. Lakini si mnajua magonjwa makubwa makubwa, unaona yanalemea familia na kisasi fulani. Kunahitajika mtu mmoja tu ainuke kwa hiyo familia, agive, akriski maisha yake kwa ajili ya ile jamii. Esther aliriski maisha yake, Wayahudi wakakombolewa mikononi mwa Haman aliyekuwa anataka kuwaua. Giving una risk. Kuna mtu tumesaidia mpaka hapo tumefika. Amen. Na tumetaja Abraham, Moses, Esther. Sasa tunataja early Christian. Early Christian, Wakristo wale wa kwanza walioanzilishi wa hii ibada, walioanzilishi wa hii habari njema ya Kristo, walitoa mali zao kwa ajili ya kusaidia wale walio na upungufu, walio na mahitaji. Acts, Matendo ya Mitume 2:44 na 45, walitoa kwa ajili ya wale walio na upungufu na mahitaji. Waliuza mashamba, waliuza mali, wakaja wakagawia wale wa Kristo ambao hawana, walio na upungufu wa mahitaji. Na hapo ndipo tunakuta mkono wa alms giving, alms giving or charity giving. Hapo ndipo tunatoa tusaidie. Kama tuna mtu amelemewa, hana nguvu ya kujenga nyumba, tunatoa, tunasema chairman atakuwa baba Domo, aende angalie ile nyumba ya mama fulani mzee, tu vile tutaenda tuijenge, afanye calculation, nasi kanisa tunajitolea. Siku ya kuijenga tumenunua mabati, mishumari, post, milango, na hata siku hiyo kupika, tunaenda kwa hiyo nyumba tunapiga yote, inamalizika, tunaiweka milango, tunasimamisha nyumba ya dada yetu yule, na watu wa hiyo kijiji wanasema, na ni kanisa, ni kanisa ya Mungu. Early Christian give kwa sababu ya mahitaji ya wale ambao wanahitaji. Chukua mtoto unasomesha. Mimi na mke wangu, kilichotusaidia kufungua milango, tulichukua msichana na hatukuwa na pesa. Kwa hivyo giving sio money, giving is heart. Giving is not money, giving is heart. Hatukuwa na pesa na mke wangu, lakini tukachukua msichana, kaenda pale, nikawa mzazi wake Mahianyu kule mailo 4 Nyahururu huko ndani, nikawa mzazi pale. Nikienda wananiangalia, na huyu msichana ni wako? Nawaambia ni mtoto wangu, maana miaka yangu na huyo msichana inaonekana ni brother na mwitu huyu. Maana ilikuwa Mahianyu ni mbali, kufika mailo 4 kutembea huko ni nduthi, utembee utembee huko ndani sana. Msichana tukasomesha, Kamaliza form 4. Hapo ndipo Mungu alituinua. Amen. Nilikuwa mpaka nakosa fare na ni siku ya visiting day. Wacha hivyo, unapika chakula unaenda visiting. Nilikuwa nakumbuka nikiwa kwa njia at the visiting ni chakula. Umewekwa mailo unaelekea. Sasa nifanye nini? Nanunua soda inaitwa Coke. Unajua kila mtoto anapenda Coke. Amen. Na chips. Kwa hiyo mwanao ile chips. Hata siku ninauliza ati kuna hizi vitu zinaitwa tomato. Tomato sauce. Naweka tu kwa karatasi, unajua by that time karatasi iko imepigwa marufuku. Haleluya. Na ninajua na nini kingine inahitajika, chapati naweka mbili. Sasa hii chips atakula na nini? Toothpick kama tano. Akiniona anasema nilikuwa nimeota kiniletea. Kiniletea. Chi? Oh, dada bora dejerai. Hata sikuelewa ni nini hiyo. Lakini katika hiyo sehemu Mungu akatukumbuka na mke wangu. Wewe unaweza sema ni hatukuwa hata nyumba, hata watoto wetu kulipia shule na ni nazari inatushinda. Lakini tukang'ang'ana. Naongea na familia ya hiyo mtoto nawaambia mkiuza mahindi mkumbuke gunia 5 tutume shule. Mkumbuke ninawa force kabisa. Amen. Mpaka tukamaliza. Sasa hapo tukaona na mbingu imekuwa kwa urahisi na tukashuhudia miujiza. Maana giving inafanya ugrow spiritual. Una grow spiritual. Tukaona miujiza, watu wakipona magonjwa, tukaona watu wakikombolewa, na hata wewe utakombolewa leo. Kwa sababu tuligive tukasomesha mtoto. Haleluya. Na hiyo ndio ilifuja fuja ile kitu inaitwa domo ya wale murakari. Nilikuwa nakasirika sana. Uliona mtu urarakara na ni muhonoku hana kilimo. Ninakasirika mpaka nasikia nitapiga mtu. Na nimeokoka na nimebatizwa na mimi ni mchungaji. Sasa hiyo giving ilishusha ile hasira ya domo. Ngirigwo rĩu nĩ atĩa gwathire. Sasa hata sasa na shindwa. Nilikuwa nabishana mimi. Tukikaa na wewe hivi tuongee Wangeci, no nginya ũrĩre maithori. Na warĩra maithori ngauga nĩ kĩara. Yaani tusipokaa na wewe ni kesi na wewe. Ni kesi, unaongea ninaongea, unaongea ninaongea, unaongea ninaongea. Ninahakikisha nimekuweka chini. Mpaka unasimama unasema, ni ukweli wa wake wa hii. Gaga, hey Yesu. Sasa hivi ndio ilitoa hiyo kitu. Sasa hata ukibishana na angalia ka. Nasikia nitatoroka. Amen. Salimia mtu na usimwambie kitu. Msalimie tu usikie urugali ule wa kubishana. Unasikia hiyo akana mabishano mengi, hana mabishano, anawaka moto. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo giving ikahakikisha imeprune. Imeprune yule domo yule ikamfanya wale. Amen. Bwana asifiwe. Ũngĩahĩtirie ũtĩre kanitha. Maana inakusikisha uchungu kama vile Esther alirisk maisha. Haleluya. Salimia mtu wa F5 mwambie ninakuona sasa. Nakuona. Woi, sasa hii masaa si hata haiwezi kutuhurumia isimame kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Na inasema keep your giving between you and God. Keep your giving between you and, hiyo ni secret ya giving. Between you and God. Tumesaidia mpaka hapo. Amen. Hey. Na inamaliza inasema the believer should be willing to work in order to be able to give more. The believer should be willing to work in order to be able to give more. Sasa hiyo inasema kila muumini afanye tutakuja kubariki kazi sasa, ili pesa ya kahaba isiingie kwa madhabahu, maana ni mutino. Kama hamjui giving, hauwezi ukatoa pesa ya ukahaba. Na ni Biblia. Biblia inasema usitoe pesa ya ukahaba kwa madhabahu.
Haitakubaliwa. Ni mugiro. Mugiro ni Kiswahili ni naji. Salimia mwenzako mwambie mchungaji atakuja kubariki maeneo ya kazi siku moja. Sikubariki maeneo ya kazi, nilikuja mpaka mahali mko. Salimia neighbor mwambie unaonaje? Ongea naye kidogo sasa, mwambie unaonaje? Aha, na inasema ya mwisho tunauliza namna gani? Increases spiritual blessing. Invite divine blessing. Na hiyo ya mwisho inasema increases growth in maturity and faith. Sasa hapo in giving, giving ndio inafanya mtu unakuta Mkristo kalinga, Mkristo kingi, Mkristo ambaye hastuliwi. Amen. Unamkuta amekaa hapa kama Baba Idhagu. Amen. Umeshawahi kukuta Baba Idhagu hayuko hapa? Amen. Kwani Baba Idhagu si anakaa hapa? Ni siku ngapi umemkuta hajakuweko? Huyu Baba Idhagu alitufundisha kitu 2024 ama 2025 wakati baba alikufa. 24 ama 25? 20 24. Amen. Salimia mwenzako mwambie huyu alitufundisha. Amen. Si kuwa nimekomaa. Sasa nimekomaa komaa. Haleluya. Salimia neighbor mwambie unasikiaje? Haleluya. Mwalimu, si hii ni kali. Hii ni kali hii. Bwana asifiwe. Ameacha watu na tulipotoka hapa kanisa tukaenda tukamfuata. Si mnakumbuka akituambia East London? Minister Sofia, unakumbuka hii maneno? East London tukaenda na tukakuta kweli wanaomboleza. Baadaye tukazika baba yake. Sasa hii inakuonyesha namna gani? Spiritual maturity. Spiritual. Ule mwili wa kiroho washa mwingine agojeke homa. Hello pastor. Hello pastor. Niko korora hapo. Sijaelewa kukohoa vizuri. Sija imitate kukohoa vizuri. Hello, sitakuja. Amen. Tupige Yesu makofi mazuri jameni tunapomalizia. Haleluya. Yaani anapiga simu mpaka anakohoa mbeja ni mũrwaru rĩu ndĩihũrĩrie ndegũka nĩ mũrwa. Unaonaje? Inakuza watu kiroho, na watu wakikuzwa kiroho hawana mitego ya kuwatega. Mitego yote unaruka, mawe yote unaruka. Giving ndio inasababisha mtu awe tofauti. Amen. Kuna mtu tumesaidia. Tunasema ni Wafilipi, hatutasoma, utafika nyumbani usome. The only church ambayo ilihubiriwa na Luka inaitwa Wafilipi. Mhubiri wa hii kanisa alikuwa Luka, ambao tunasema Wafilipi 4:15. Hatutasoma kwa sababu muda umeisha na ninajua nimesaidia mtu. Amen. Ukipiga simu usikohoe kwanza. Haleluya. Tiga gukora thimu no ine hatutasoma, nitaguza tu mstari wa 15 na 19 ndio inatuonyesha baada ya kukomaa katika kiroho, our giving, matoleo yetu. Amen. Tunasema giving make an impact. Giving make an impact. Hiyo ni 15 and 16, hiyo ni verse. Wafilipi 4:15 and 16 inasema make an impact. Number 17, giving is added to your account. Wakati una give inakuwa added, unapeana lakini kwa account yako inahesabiwa, inajazwa. 18, giving raises God. Amen. Hiyo 18 ukiangalia inasema giving praises God. Bwana Yesu asifiwe. Na ya 19 ambayo ni ya mwisho inasema giving brings God blessing. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Wakorintho, ukifika nyumbani usome Wakorintho wa pili mlango wa 9, mlango wa 9, Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 9 mpaka wa 11, ambayo inasema yeyote ambaye anatoa mali yake unarudishiwa kwa kiwango kile ambacho unatoa. Ukipanda haba utavuna haba. Ukipanda kwa moyo wa shangwe na moyo wa furaha utavuna kwa moyo wa shangwe na furaha. Kanisa, kuna mtu tunasaidia leo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu tunasaidia leo? Hakuna mtu tunasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hiyo ndio tunasema mtumishi wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo mwanzilishi akasema kuna mambo manne yanayoletwa wakati una give. Una give a good measure. Unapata a good measure. When you give, you receive a good measure. Hiyo ni wa Luka 6:38. Hiyo ni Luka 6:38. Unapo give unapata, inarejeshwa kwako a good pressed down, pressed, shaken together and running over will be people poured to your laps. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio watu ambao ni Wakristo tunahitaji. Tunapotoa tunarudishiwa kwa kipimo kilichojaa, kilichosukwasukwa, kilichosidiliwa, amen, kilichomwagika. Hayo ndio watu watakayotupatia vifuani mwetu. Giving ndio inasababisha mtu awe na amani, ambayo ni ya mwisho. Sasa tunasema giving kwa nyumba ya Mungu, Malaki 3:10. Malaki 3:10. Malaki 3:10 Wangeshi. Hiyo inasema tukishatoa na kuleta fungu kamili kwa nyumba ya Mungu. Amen. Naso Bwana asifiwe. Baraka zetu zinamwagika, tunakosa mahali pa kuziweka. Hiyo ni fungu la kumi. Na Biblia inasema mnijaribu kwa jambo kama hilo. Na ukitaka kuona mtu ambaye ni Mkristo ana furaha kabisa, ni yule anayetoa fungu la kumi. Maana tunaleta kwa store ya nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ina store ijae. Ikishajaa ndio nyumba ya Mungu. Sasa nasi, Bwana asifiwe, ghala inapojaa, ghala ya nyumba ya Mungu, nasi baraka zinamwagika mpaka tunakosa mahali pa kuweka kwa vile zilizo nyingi. Hatutanuna. Amen. Hatutanuna. Amen. Hapo ndipo tunatoa tithe, offering, first fruit, alms giving. Kwa hivyo kuna four type of giving: tithe, offering, first fruit and alms giving. Sasa hiyo inatusaidia unaishi maisha ya furaha. Watu wote wanakuita mwenye heri, mwenye heri, mwenye heri, mwenye heri, sababu ya giving. Na hiyo inasaidia wale ambao wanajua to give 10% ya kile walicho nacho. Wakati hauja give, mtu anasikiaga mpaka hana amani. Mimi nime experience kama kuna mahali naona nimehesabu pesa na sijatoa fungu la kumi, inanisumbuaga mpaka nasikia hauna amani. Unasikia hata karibu mtu akuite mwizi, lakini unasikia kwani wanaona sikutoa fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. So unapoendelea hivyo unafikia kiwango ambacho ni cha maturity, una give, watu wote wanakuita mwenye heri uliyebarikiwa. Wakikutana na wewe, mwenye heri uliyebarikiwa. Na Biblia inasema watakuita mtu mwenye furaha. Amen. Lakini hiyo ni bahati. Bwana asifiwe. Hiyo ni neema inayofika kwa mtu ambaye anaelewa more about tithe and offering. Ni pesa gani tumesema haitakuja kwa madhabahu?
Niliangalia simu mtu asema ndia kororete muno kai mũhunjia aragĩciria atĩa?